Yako inaweza zuiwa na sorcerers. So leo nitaongea hiyo kizuizi. Nafikiri nitaguza tu hiyo, nitaendelea juu iko na mambo mengi, because we have to show how you overcome sorcery ama witchcraft. Inaweza kukuzuia. Niguzie neighbor, mwambie don't embrace witchcraft. Na kama ulienda mahali ukapewa kakitu, kauzi, kanguo, kangozi, kabeads, ile necklace, ukapewa karing, kapewa ukaambiwa hii ndio ka ribbon fulani hapo ukapewa, ukaambiwa hii ukiwa nayo ndio inakulindanga, hii uwekange mahali. Kuna mwingine niliona aliambiwa na ilikaa kama very innocent, akapewa tu mafuta twingine, naambiwa ukienda kama unatafuta kazi, ukienda interview unalamba, ukienda kufanya biashara unalamba. So kila mtu atakubali yale maneno unamwambia, hata kama ni upuuzi. Hiyo yote na unaweza shangaa kuna watu hapa ulienda innocently ukapewa, so we una ukaamini inakulindanga. Kuna wale wanaambiwa ukikula nyama ya nguruwe na umeikula eti uwezi rogeka. Hiyo vitu yote kama hizo, ukula nguruwe kwa sababu ni nyama. Bwana asifiwe. Okay. Najua kuna yule anauliza si Biblia inakataza kula, kwani wewe ni Muislamu? Maana Mark chapter 7 the Bible declares, Yesu akasema mmesikia ikisemekana usiende hivi, na mimi nasema, akasema by doing so, akasema kile kinaingia ndani si kile kinachafua mtu, kile kinachafuanga mtu kinatoka, it's not inside outside in. Kile kinakuchafuanga kinakuanga inside out, kutoka kwa moyo. Moyo ndio unaanza kuona mtu amevaa nguo mzuri, unaanza kufeel wivu kwa moyo. Hiyo ndio inakudefile mawazo. Hata vitu tunafanyanga za nje zinaanzanga na moyo. Unaona huyu ndugu hii simu yake, and then unaanza kuwaza vile so wizi unatokea ndani. Robbery, murder zote zinaanzanga na scheming from inside. So kama ulipewa chochote kinakulindanga, you believe kinakulindanga. Nitakapomaliza utanifuata, usilete hapa, maana sitaki watu wakuone. Utanifuata ulete to destroy. Bwana asifiwe. Maana mahali Mungu anasema anavisitingi dhambi mpaka kizazi cha nne. The fourth generation is about those who consult witchcraft, sorcery, diviners, star readers, sijui wa nini. Those that people anasema those who do that, that's abomination to me. Na sitakubali, I am a jealous God. Na anybody who does that nitafuata mpaka kizazi cha nne. Ni hao. Si dhambi. Si dhambi ile isiyokuwa ya kukufuru Mungu. Ene dhambi iko punish. Na akasema na wale wanaoendewa wale witchcraft msiwaruhusu waishi, nitawaonyesha vile wanafanya na walete kwa public, unawastone. Hiyo ni Old Testament. New Testament, Peter ana Samaria yote, mji wa Samaria umeokoka. Philip ndiye amehubiri, mmoja wa wale walikuwa deacon. He was not even a preacher, a deacon. Ukiwa leader wa church, that's why you need kusoma. Si wahubiri tu ndio wanahitaji kusoma, na wale you need to have skills katika mambo ya Mungu. So Philip ameenda akahubiri, mji wote umeokoka, including mtu mmoja anaitwa Simon. Simon the sorcerer. Na Biblia inamwambia alicontrol the whole city. Mchawi anaweza control a whole city.
Imeandikwa hapa na Bible ikakuandikia, he controlled the whole city, ya kwamba people knew hakuna kitu inafanyika kwa mji bila yeye, and then ameokoka. So Philip amemaliza kazi, sharing ministry. What you can't give it to that other person ako anointed for the same. Wewe unawaombea wokovu, hauna uwezo wa kuwapatia roho. Philip alijua mambo ya roho, ndio wajazwe roho. Ita Peter. Akaita Peter, alikuwa Jerusalem. Peter akakuja Samaria, akawawekea mikono wakajazwa roho. Alafu hata Philip huyu mchawi akaona yeye anawaguza na wanajaa, wanajaa. Nikipata hiyo nguvu uchawi wangu utakuwa, nitaendelea kucontrol, maana sasa wote wameokoka, nitawacontrol. So what did he do? Akapatia Peter pesa. Peter, chukua hii pesa unipatie hii kipawa, ndio yule nawekea mikono ajawe hivyo mnaweka, maana anataka kucontrol mchawi, amechange. Peter akamwambia, perish with your money, maana ulifikiria utanunua vipawa vya Mungu, maana ninaona moyo wako umejaa wivu na uovu. Mjamaa akatetemeka maneno ya Peter, akamwambia niombee hiyo mambo umesema isinifanyikie. Nguvu ya Mungu na nguvu ya uchawi. You have power, unaweza mtetemesha, maana you speak, anaweza perish. Peter hakuwa alimwambia tu. And then Paulo anahubiri kwingine, kuna mchawi, sijui ndiyo Bar Jesus ama ni nani. And then anapiga piga Paul. Paul akasema kuanzia leo utaona. Hivyo ndivyo unadili na wa. Bwana asifiwe. Wewe unakaa katikati, ukikuta kwa familia yenu kumewekwa uchawi, wa face kwa macho, maana wanaleta laana mpaka fourth generation. Face huyo mtu mwambie, hii tabia ya kuendaendanga huko mnaendanga, usiende tena, maana Mungu ashaamrisha wanaofanya hivyo wanataka utaishi, utaishi. Unaenda kwa mtu akupatie utajiri, yeye mwenyewe ni manifestation ya poverty. Nionyeshe mmoja ambaye nishawaona, nishaombea hata hapa Soweto ya Kayole, mwingine mama akaokoka na akalete chondo kinakataa kushika moto, chondo ya Malila. Malila ni petrol anatuletea tuchome na anatetemeka tunapojaribu. Akasema hiyo ikichomeka ameisha. Namwambia tutachoma na hutaisha, maana aliambiwa, alirithi ni ya familia, uchawi wa familia. Hii chondo ilitoka kwa nini inachaguliwa, wewe ndio unabeba. So yeye amebeba. Maandika hapa Soweto, mganga kutoka Kitui. So watu wanaendanga hapo, mnavionanga hiyo vibao, kwani unafikirianga wako huku? Wako tu umuhumu. Ukipiga hiyo namba atakwambia kule utaenda, na usipige. Mi nazilaaningi nikiziona zisiwe na effect. Bwana asifiwe. Nikiona hao mganga kutoka Zanzibar na laani hiyo, hautakuwa na influence huku kama hiyo Simon huyo alikuwa na control Samaria, huku si Samaria. Hata Simon alishindwa. Utafaulu maroho hiyo yote ya anga yenu na teka, unaweza zuiliwa. Mtu sema amen. Na wengi, hebu tuone Psalms 124, Zaburi 124. Tuanze na what David anaongea. Psalms 124 verse, Psalms 124. Tutasoma numbers alafu tufunge. Psalms, hiyo Psalms niwaonyeshe mahali numbers alafu tufunge. So Psalms 124 nilikuwa natafuta tusome verse fulani. Soma from verse 1 ufike verse 4. Verse 6. Uone you can be resisted. David ameita, inaanza aje? Heading ya hiyo Psalm inaandikwa aje kwa Bible yako?
A song of ascent. Umaki hiyo. Unaona Zaburi nyingi haujaambiwa kitu kama hiyo, imeandikwa tu Psalms 1 verse 23. And then the Lord is my shepherd. This one is a song of praise. And they are ascending. You are progressing. You are climbing higher. So ni psalm, ascend ni kupanda, si ndio? To ascend or you can descend. Ni opposite ya each other. So this is a psalm of ascent. A psalm they used to go for a pilgrimage. When God has blessed the city, I mean the Israelites, they would organize an ascent. They go on the mountain in the presence of God and they go praising God for his blessing. It is a song when you are ascending, when you are climbing, when you are promoted, when you are going higher. And what does he say? Ehe, anasema aje?
If the Lord had not been on our side,
If who? The Lord will not have been on our side. So ndio ile New Testament Romans chapter 8 anasema if God be for us, who can be against us? Sasa nataka uende ukishika, maana we are talking about wale watu wanadamu na wachawi na wanaokuendea so that you don't ascend, you don't grow, you don't go higher. Umekaa mahali na inakaa normal. Vitu zingine zinafanyika hata unaona hii ni pattern na inakaa normal. Sister pale, nafikiri ni dada wetu pale, siku ingine kulikuwa na panya. Panya wanakuanga, lakini huyu ni panya si wa kawaida. Nakula plastic, anakula na unaweka mtego ashiki, unaweka dawa akuli, anakula ile umeweka hapo, anaacha anakula omena, lakini dawa yako aguzi. Huyo si panya. Ndugu wetu ambaye ameenda kuwa na Bwana akaniambia aliua mapanya, aliua mapanya na mtu akamshambulia, amekasirika, akamwambia umeua ng'ombe zangu. Kwa hiyo yeye anaua panya, kwa mwingine ni ng'ombe. There are resistances. So mambo inafanyika, you can go in circles. Unaenda in circle, you don't know what's happening, this pattern. Kumbe there is somebody, a man somewhere who decided I will use other means, maana wewe uko na pande ya Mungu. I will use other means kukuzuia progress. And then if you don't, Agi Agnes, Bwana asifiwe. Nani alichukua ujumbe ule wako? Nimeutafuta, hauko kwa mtandao. Nani alichukua ile video ya Agi aliongea hapa? Some of the things she was talking about iko hapo partly akisema, kwani ulikuwa mchawi? Si nyinyi, si nyinyi, pole. Ule ulichukua wacha. Maana why will you withdraw your message? Maana anasema you have to have spiritual connections. Unajua hiyo? Yeah, unaangalia hapa unapata macho ya ufunuo wa kiroho. Unajua hii I have to deal with it. Hii ni kama si kitu tu inafanyikia hapa. Kuna forces zinajaribu kufight back. Who are you to succeed? Tutazuia na tutazuia juu hatuwezi omba Mungu akuzuie juu wewe already unaongea mambo ya Mungu. So tutaenda kwa adui wa Mungu ambaye ni devil na kingdom yake ya wachawi, tujaribu kukuzuia. Kuna diviners hawa wote ni grupu moja. Hawa watu wanakwambianga kwenu kuna mti pale pande ya kushoto. Yeye ni wa hiyo kingdom. Hana mtu wa Mungu atakwambia how you overcome hiyo mti kama iko. Hata kuambia tu jirani wa pande hiyo ndiye anakuumiza, alafu unaanza kuchukia jirani bure. Huyo mtu pia ni wa hiyo kingdom ya uchawi, so anafaulu utakapoanza kuchukia jirani juu amekuambia ni jirani wa pande hii na akuambii jina. Hata nishaona wahubiri wa uongo. Mbona naona uko na Sister White, Sister mweupe, anajua vile wewe unakaa hivi, lazima uko na sister anakaribia wewe. Sema yeye yuko. Hawezi Ni cousin, si sister kabisa. Wewe unaangalia kwa familia unaona cousin hapo wa baba huyo mwingine, wa uncle ni brother. Unamwambia kuna si sister wako wa kuzaliwa ni ndio huyo. Hapana, wewe ulisema sister. Pingeni hizi vitu, ulizeni maswali. Bwana asifiwe. If it was not the Lord who was on our side. Endelea.
Let the Israelites say.
Ebu let this church say. Ehe, twende. Si amesema it is a song of ascent. We are overcoming hizo nguvu leo. Ndio na sababu nasema hata kama ulikuwa umefanyiwa nini, leo ndio tunapaa juu. We are ascending together. Israeli iliambiwa let Israel say. Haya, let us this church say.
If the Lord had not been on our side when men attacked us,
If the Lord been on our side, when men did what? Attacked you. Many of us tunafikiria attack ni mtu akukujia na bunduki ama panga. When men attacked you. Hata sasa yule ndugu amekuwa akiongoza praise hapa, ndugu Enoch aliongea kuhusu hapa, kama Mungu angekufungua, nikaona haya tuko tu pamoja. Kama Mungu angekufungua uone wadui vile walikupangia, utamsifu tu Mungu kule Mungu amekupitisha mitego ile. When men attack, zingine attack hujuangi. Even when I am here, I could be under attack. Kuna watu mahali wamekaa wanatupa spells. Wajua spells uneno, asifaulu. Wamama kwetu wanasemanga wanapiga, anakupigia mapacha, ameweka moto fulani, si mchawi lakini ni adui. Wataendeshanga magari tukiona, watajenga manyumba wakainini, na sisi wanajenga wanaendelea, sisi tukiwa tu hapa. Wa magari wamekuja, saa hiyo umetembea huko. Wa Nairobi wamekuja, ana saa hiyo ameota hiyo moto. Ukitoka huko mikosi, ulienda leave, unaweza kataa kurudi job na hakuna sababu. Fare umekula na unakosa fare ya kurudi. Ulikula fare, ukienda ukope urudi, utarudisha, ipatikani. Kila mtu kijiji mzima, kuna mtu ako na fare akupe urudi job. Si job, fare umekosa. Shetani amekulaani na spells, ame release spells kwa hewa. If the Lord had not been on our side. Nilikuwa natafuta kijana mmoja tumekomboa pale Kayole Junction kwa kanisa nikihubiri, alikuwa kwa huyo ufalme na alikuwa kwa church. Anakuombanga mbao, kuomba 50, kuomba si pesa nyingi, si chakula niko na si nyingi, anawapelekea kuroga kanisa. So mmeokoka, hiyo kanisa umaskini unakuwa, wapendwa wajui ni nini, tunatoa tithe na ni kama mtu alichukua we na hapo hapo, na ndio nijue nilienda kuhubiri kanisa ni ndogo, so tumefinyana, ni kama zamani tukianza anza. So hapa mbele tumekaa kama hapa hivi. Sasa wale dancers wale wana dance praise iko kwa madhabahu hapo, na kuna line nyingine ya vijana hapa wana dance, wanakatika tu praise na dance huko juu, but kuna watu wanaendeleza hapa. Si tuliona hata siku nyingine hapa hii group wengine wanadansia hapa chini. Nafikiri kulikuwa na graduation ya BTCP. So huyo kijana akanigonga akidance mguu hapa, unajua hiyo mfupa na kiatu, akiruka tu akagonga kak, kasema Jesus, maana nilisikia uchungu. Tunasifu tuko church. Kwa nini amerusha mguu mpaka akagonga mfupa hii hapa juu? Nilisikia uchungu. Kasema Jesus. Roho wa Mungu akaniambia ni pepo. Nikitoka niwe nimeikemea iachilie kijana. Nikahubiri, sikushikania. Ni kama sikushikania. Maana kama ana dance utaenda kutoa mapepo kwa watu wenyewe wa dancers wao. So si dancers kama grupu ya watoto wetu wana dansingi. Hii ni kama Wamejiamua ni vijana tu hao wakubwa, hao wakida wao ni wanakatikia hapo, ako katikati yao. Ni pepo utoe, umkomboe kabla uoze. Nilisahau, nikahubiri, nikaombea kila kitu hii ya kila mtu, wale walikuwa na mahitaji kwa chachi hiyo nikawaombea. Nilipomaliza usiku, niko kwetu, Roho wa Mungu nafanyanga review ya siku, siingiangi kitanda kulala, naanza nilipoamka, niliingia bafu kama nilikosea ama niko sawa. Nikaongea na so and so, nikaongea na so and so, nikatoka nikaenda pale tulikutana na huyu, hii huduma nilifanya hivi, hata hii nahubiri nita review. Kuna kule naendanga naambia Mungu nisamehe, sikuwa niongee hiyo hapo, hiyo si kuwa yako, nisamehe, niliongeza yako kwa maneno niliongea hiyo si hiyo, I don't think it was part of my message. I can, maana kama Mungu hakukupa unaweza kwaza mtu nayo ukiiongeza, na utakuwa Mungu hatakuwa responsible eti alikupa message ikakwaza mtu. Ya Mungu haitakwaza mtu, ataipokea kwa positive, maana Mungu amekutuma. Hata kama inakatakata kama panga, mtu ataanza kujirudia aseme ni Mungu nisamehe. Lakini so nikaenda nikafika, akaniambia lakini ulikataa kunitii. Sema wapi? Nilikwambia ukemee pepo ukamwacha. Nililia. Imagine umehubiri na watu wamebarikiwa, alafu Mungu anaona hiyo, ulikosa kunitii. Kama kuna kitu kibaya ni wakati Mungu anaweza niambia umekosa kunitii. Heri nijuange sikutii mwenyewe, nifikiria ama sikutii, lakini yeye ndiye anasema that any disobedience, eti ninampa sadaka, alafu Mungu ananiambia imagine unanipa ya mimi shilingi 50 na nilikupa 100,000. I'm just talking now. Sikukemea, nikaomba, nikaomba, nifanye aje? Nikapigia pasta wao usiku, kampigia, kaambia kuna yule kijana alikuwa anadansia hapa hivi hapa, nilikuwa unamkumbuka? Wajua tulikuwa tumekaa hapo hivi. Namjua, naweza muona aje? Ukimtaka tutamuita umuone. Nikaambia basi tunaweza mpata Tuesday. Akasema nitampata. So nilienda, kijana akaingia, nilifika mbele yake, nikaambiwa, maana ka ofisi ka pastor na mke wake walikuwa pamoja hapo, wakanipatia niosonge huko ndio wasinisumbue wakitafuta tafuta maji na kachai. So nikakaa huko, pastor akafuata, mama akakaa huku mwisho, kijana akaingia tukiwa tumeketi, akasalimia mama pastor, akasalimia pastor. Alipofika kwangu akasema, wewe hapana, wewe vita ilianza hivyo. Sema mimi kwa nini si mimi? Wewe unanichoma. Ninashindwa nimekuja aje hapa. Tukaanza pepo mchafu, mwachilia, akaanguka chini. Pastor hakuwa anajua nimemuitia nini. Sikumweleza ni nini namtafutia. So kijana ameingia, mishani yangu yenyewe ikaanza. Pastor anaona haya, ni hivyo tu. Tukamaliza, pepo zikamwacha. Tukakaa chini, mwanangu, niambie ulikuwa wapi? Kaanza story. Ulipelekwa? Nilipelekwa na watu wengine, na mimi nikaletwa kwa church ndio nirogange church, nawapelekea. So ninaomba shilingi 20. Pastor anasema imagine ni hivyo, hata watu saa ingine kulikuwa na jamaa hapa alikuwa anaomba 50, yule Suleiman. Nikaanza kusema haya, na Suleiman aliniambianga anko yake ni mchawi, alimwambia kama hana kazi awe pastor, aanze kuhubiri, atampatia nguvu ya kuvuta watu na pesa. Suleiman akaja kuniuliza kama iko sawa. Sasa naomba, hata yeye alikuwa anaomba 250, saombi nyingi, anakufuata hata unashangaa alijuaje kwako, kiingia na bisha. Hebu niguzie mtu mwambie, if the Lord had not been on our side.
Wanakupaint mpaka kama boss angewasikia, kama Mungu akwambia hii ni upuzi, ungekuwa huko hapo. Ile fitina, when they attacked, ile gari ingekuwa imemaliza mtu. Hii shule ya wenyewe huku inachomewa watoto. Do you think watu watakuwa na faith hapo? The attack inagonga mwenye shule. It can happen to anybody. Can happen, kitu tu ki happen. Customer hata akiona karibu na wewe anakataa. Mtu akiangalia hiyo shule yenu ya Ludo, hiyo ni ya mashetani. Watoto wali when men attacked. Saa ingine Mungu anatupitisha. Wengine hata mlirushiwa muwe mmechanganyikiwa, mnajiongeleshanga kwa barabara, lakini Mungu akatetea. When God. Haya, tumalize verse what? 3.
When their anger flared against us, they would have swallowed us alive.
Yes.
The flood would have engulfed us.
Yes.
The torrent would have swept over us. The raging waters would have swept us away.
Yes.
Praise be to the Lord, who has not let us to be torn by their teeth.
Amen. Blessed be, praise be to who? To hiyo tuseme pamoja. Praise be to the who? Yeah, he didn't allow us tuwe prey kwao, watutafune vile mtu anata. Wangekutafuna na meno. Mama wa Msando. So unakumbuka ile mama wa Msando? Msando alikuwa Chris Msando. Kwa mazishi ya mama ya Msando. Mama, kwa mazishi ya Msando, sorry. Mama yake Msando, wale mmesahau, maana walisema Kenyans tunasahau hata tumesahau kulikuwa Gen Z. Kuanzia president kila mtu amesahau kulikuwa na wajakufa. Tulifikiria walimaliza shughuli wakaenda. Wanaweza fufuka na anything ikiwa spark tena, wako tu. So wako. Uliona university ikajaribu wataenda kuprotest watoto, si ndio hiyo Gen Z? Hiyo university watakuwa na wengine watajitokeza waungane na wao kwa ajili ya funding model hii yao. And then mama ya Msando aliongea kwa mazishi akasema, nikishika yule mtu aliua Chris nitamtafuna na meno yangu hii mimi mwenyewe. Meaning that's my adui kiwango ya kutafuna. Now he change the other side. Adui anapoangalia, nikipata huyu pastor nitamsiagasiaga kama ngano. Yesu akaambia Petro, shetani ameomba ruhusa akusiagasiage kama ngano, lakini nimekuombea. Na wakati umepata nguvu, encourage pia ndugu zako. Bwana asifiwe. Amen. Ungesiagwa, tumali, praise be to God. Enda now, hii ingine utaandika chini juu ya title. Numbers chapter 22 verse 1. Nitasomewa tu verse 1. Numbers ni kitabu cha pili katika Old Testament. Kitabu cha, not cha pili, cha nne katika Pentateuch. Sasa tunasoma chapter 22. Ni story tunajua, so nataka tu kukulete. Watu wengi wanafikirianga huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Soma verse 1.
Then the Israelites traveled to the plains.
No, ngoja, nasikia makaratasi, wacha wafungue. Kama umefungua sema amen. Haya, then
Then the Israelites traveled to the plains of Moab and camped along the Jordan across from Jericho. Now Balak, son of Zippor, saw all that Israel had done to the Amorites. And Moab was terrified because there were so many people. Indeed, Moab was filled with dread because of the Israelites. The Moabites said to the elders of
Who? The elders. Assume hii ni Njuri Ncheke. Tunasikianga wakilaani inashika, si ndio? So the Moabites wakaamua, nyinyi ndio mnalaaningi watu. Israeli ni hawa wako hapa. Now we have heard what they did to Amorites. They destroyed the Amorites. Their kings, Agag, wamewaangamiza. Sasa now they have come and camped just on the border of Moab. And were terrified. They have heard the success stories. Hebu niguzie mtu mwambie they will hear. Maana somebody must have spoken. Hebu mguze tena mwambie they will hear. They can't know, maana they are not omniscient. They will hear. The moment you open up your mouth kuambia mtu, naye anaenda anaambia mtu. Sikiza nikuambie mpendwa, you don't have to publish plan zako. Hauna obligation umwambie I'm planning kuanza biashara, ni kuanza supermarket, ninaamini Mungu. Unaongea hivyo, somebody picks it and takes it to them. They will hear. They will hear how you have come so far. Alipataje pesa ya kuanza supermarket? Anaambiwa huyo mtu bwana, huyo mtu we have heard alipoenda hivi akapata kadili, tunapata hata alipromotiwa, ndio sababu anaanza, they will hear, they have heard what you did to the success story, they will hear. Si lazima uambie mtu unajenga, wewe jenga. So unawaambia ndio wakuchangie. Ni Pentekoste. Kijana mwingine aliniambia I'm unrogeable. Mlevi akishika shilingi hivi ako kwa baa, amerogwa tayari na ananiambia I'm unrogeable. Mlevi hawezi shika pesa, akishika pesa ni kwa kulewa. Zamana mimi siwezi rogeka. Mtu kama mimi amerogeka already, ndio sababu anakaa mtu kama yeye hivi anakaa. Na Wapentekoste tunasemanga, mimi siamini uchawi. Usiamini uchawi. The fact that wamekufanya usiamini ndio fact ya wamekupumbaza. Ndio wakufanyiange vile wanataka. Maana wewe utasema, mimi siamini uchawi huko. Uchawi huko kwa Bible. Simon the Sorcerer ikaandikwa kwa hiyo Bible unabebanga. Acts chapter 8, enda usome. Biblia imesema kuna mchawi anaitwa Simon, kuna mchawi anaitwa Bar Jesus. Mungu anasema wanaendea wachawi, wanaoendea wachawi. Ameongea, meaning wako hata kwa Old Testament anaongea, na ndio hawa wakasikia watu wa kijiji, watu wa maroho ya kijiji, mapepo ya kijiji, watu wa ukoo, watu wa jamii, wakasikia vile Mungu amekufikisha umbali huu, wanasikia vile unasifu, wakasikia. Mtu aseme walisikia. Kama hakuna mtu aliongea wangesikia. Walisikia, hawakuona, walisikia. Shetani hajuangi kila kitu mpaka umetamka. Nikipanga kitu until nimetamka hawezi jua, maana angekuwa anajua, angejua Yesu ni mwana wa Mungu, hangemsulubisha. Angejua Yesu atafufuka siku ya tatu kama anajua. Hakujua, maana hajapewa mamlaka hiyo. Mungu tu ndio omniscient. Sema amen. Na ukiona Mungu amekufungulia mambo mengine, ukaona mambo ambayo ingejulikana, ukaanza mawazo yako kukuweka, nafikiria hapa, inamaanisha already Mungu anataka ushinde. Tuko pamoja? Na utakuwa mjinga, utaendelea tu na kuingia na kusema mimi siamini. Na nasikia wakaambia wazee, wazee, si nyinyi mnakuanga na uwezo, mkizungumza laana inalaanika. Na si mlaani hawa Waisraeli. Wazee wakashindwa, waliendea wazee. So wazee wakapanga tutumie diviner, divination. Waaguzi. Diviners ni wale wanaagua, kwa Kikuyu ni waraguri.
Si ndio? Mchawi ni mugo, ha? Mchawi ni mundu murogi na muraguri ni mtu wa kutangaza kuagua, diviners. Nilikuwa naambia Bena atoe hii jina, inamaanisha yeye ni diviner. Anaagua, mwaguzi, yeah. So but ni jina alipata, so najua ilimwangukia hiyo, si wananemingi sasa ikamwangukia hiyo, ule alinemiwa akawa ndio huyo. So tuendelee sasa, ni up to yeye. You disassociate yourself kama iko na background vile Agia alisema, unasema ni jina nilipata, naitakasa hii si ile, hii ni ya mwokovu, mzaliwa kiumbe kipya. Na just kwa sababu ilikuwa influence yake yote, I cancel, mi naisha new generation. If a new man be in Christ is a new, I'm a new creature. So si wale, hata kama nilipewa jina, sema amen. So wakaenda, they send, utasoma, wakaona hawawezi, wakaendea mfalme. Mfalme akachukua mali, gold, silver. Wachawi hawaitishangi vitu vidogo, na ndio unaona Naaman alipoenda aombewe, mchakazi amesema kama angeenda Israeli kwa mtu wa Mungu alibeba utajiri, maana hiyo ndio maisha wamezoea. Hakuwa mtu wa Israeli, so ni mtu amezoea. Ukienda kwale kwa wachawi, kwa diviners, wakisha kuhudumia wanaweza itisha kitu. Sasa anakuja kwa Elisha, hata Elisha hakuji nje, ananyoosha mkono, maana alishinda vita huko kwa maombi. Anaambia enda umnyooshee mkono mtumishi. And then enda umwambie, no, enda umwambie, aenda ajichovye mara 7 kwa mto Jordan. Akajichovya, akawa na shida, akajichovya. Anashangaa mito ya kwetu ni nzuri, lakini ya Mungu ni ile amri utatii. Akaenda akajichovya nguo, ngozi ikawa mpya. Akakimbia kulete mali, chukua. Elisha na enda, maana hiyo ni maisha yetu. Kwa ufalme wa Mungu principles lazima ziwe tofauti. Umezoea, hatutafanya vitu vile wachawi wanafanyanga. Wahubiri wengi wanafanya the same. Wahubiri mnafanyanga the same. Adagra, lete nikuombee, lete ni kuja na sadaka nono. Upuuzi, wachawi ndio ufanya hiyo. Biblia inatuambia freely you received, freely give. Enda usome uhubiri wewe, wacha kuitisha watu pesa ndio upatie, sijui waombee. Useless. Huduma, hatutafanya huduma ya Mungu vile wachawi hufanya. Wanakuambia enda ulete ng'ombe mweusi, na wewe unasema ulete 25,000. Ni kama condition. Ni same, hiyo ni ufalme, wewe ni tapeli. Mtumishi wa Mungu nini? Wakabeba huyu Balak ndiye mfalme wa Moab, akabeba akatumana, akaambia Balaam mwaguzi, enda kuja unilaanie hii kitu, watu wanakuja watatuweza, kuja unilaanie, maana wewe ukilaani wanalaanikanga, nitakutajirisha. They are ready, ndio ulaaniwe tu. Wanaweza uza mashamba wewe, wanaweza heri wabaki hawana kitu kwa ajili yako, na wewe unacheza hapa. Wewe sikiza mpendwa, and then wewe unaona ni maisha kawaida. Anaweza kama itakuzuia, atauza ng'ombe yake, auze zote, aende alipe kwa mganga Tanzania, kama itakuwa hivyo, aende alipe Tanzania, aende alipe huko, utokomee, uishe, usiendelee. Alafu wewe una no. Na wewe hauko na urafiki na Mungu. Nigusie mtu mwambie kama si Mungu. Haleluya. So kijana huyu wa Kayole, ninamaliza sasa. Kijana huyu wa Kayole akawa ananiongelesha, akaniambia saa ingine wana attack magari, wana attack wewe, lakini watu wanaoomba asubuhi unakabili safari.
Maombi tu, usitoke kwa nyumba. Ambia Mungu, nakabidhi safari, nakabidhi siku, nakabidhi. Maana anasema mtu aliomba asubuhi ujua, wanaonanga ni kama amefunikwa na mwavuli. Wakiona mwavuli wanajua hiyo ni kisirani, usiguze. Kisirani iko hapo, maana Mungu watang'ang'ana na Mungu, wanaacha. Hii haina tent, whether iko na Wakristo hakuna. Gonga. Kama ni damu tulikuwa tunataka. Mzee mwingine pale Bomet huko chini, kabla ufike Bomet, ameenda Tanzania na ndugu yake, wakalete majini hapa. Sasa yeye, maana ndugu yake ndiye alienda, sasa amerudi, akamwambia, "Oh, mimi nafanyanga hivi ndio unaona na progress, hata mimi unipeleke." Wakaenda Tanga huko, wakachukua majini wakaleta hapa. True story, si miaka kadhaa iliyopita, it was open. Mzee akaambiwa hii majini kila siku itakunywa maji ya chupa lita 5. Hii lita 5. So hii tuchupa mpaka tufike 10, si ndio? Hii ni 500 ml. Ndio ifike lita 5 itakuwa kitu 20. Ndio nyoka unanunulianga hiyo kapaketi kila siku. Sasa shida, mzee hawezi husisha watu wengine, ni yeye anatakiwa aipatie, na alipewa in form of a nyoka, akaweka kwa mahali kwa kanyungu mahali. Sasa usipoipatia maji hiyo itavuka Narok Kisii Road, maana kuna kamto huko chini mahali imevukia, ikiguza hiyo lami ya kutoka hapa Mai Mahiu kwenda mpaka pale Sotik, hiyo ka stretch ndio hiyo sasa, ndio hiyo. I mean, ikivuka hiyo barabara kuanzia Mai Mahiu, ikivuka siku imevuka between Sotik mpaka Mai Mahiu, damu itamwagika. Ntulele, unasikia nini, unasikia nini, and then akagonjeka. So accident zinafanyika uchunguzi between Narok, watu wanaenda hiyo route kivitu, watu wanakufa. Madereva wa Nyamira Express wanasalimiana hapo kwa kona, wanagongana wenyewe. Mwingine ametoka Nairobi nake wakire Nairobi, njia iko aje? Akimaliza waachane, sidirisha, huyu anakuja Nairobi na huyu ametoka Nairobi. Wakimaliza hizo basi zenyewe wanagongana aje? Si mtu ako si ukistart gari itarudije igonge mpaka watu wakufe? Ukiangalia mahali dereva anakaa ndiye aongee na huyu dereva mwenzake, and then you start the vehicle, si dereva ako mbele, and then ile impact ya kwamba akistart aligonga hii gari, alikuwa anasalimiana mpaka imwage damu, watu wakufe. Those are the things we are talking about. And wamefanya ule mzee akagonjeka. Sasa mwenye majini akaita pastor wa AIC. Sasa pastor wa AIC ni pastor mzuri, ndiye alikuwa pastor wao. Sasa akakuja anamwambia muombee, anaona hii ugonjwa imeletwa na hii mambo. Alienda akampa story. So pastor uko hapo ukisikia hizi story mnaambiwanga, kemea pepo. Sasa wako hapo, wako hapo, wako hapo, wanaendelea. Kukaenda niliweka pale kunaendanga, na sasa ni mimi nikisafiri asubuhi nikose kuipatia inaruka, na hiyo accident unaonanga ni hiyo, maana inakuanga imeruka na na. Mzee ni mgonjwa akakufa akieleza pastor. Pastor hajaua nyoka, hajaombea. So wakainuka. Sasa mzee ameenda akieleza, wakakimbia pale, aliwaambia aliweka hakuna nyoka, na ilienda na ikaenda na accident zikakoma kidogo. Sasa tena imerudi, namaanisha kuna huenda mwingine amerudisha. So hizo vitu mkipita hiyo njia, takazeni hiyo barabara, anybody unapita hiyo, kemea.
Vunja maroho hizo zipotee vile ile ilipotea kabla pastor aende. They never did anything to ilienda kabisa kabisa, ameenda na hayo imeenda. Wakatafuta hapo kwa kichaka, kinyoka kimeenda. Python inaenda aje? Hivyo tu inapotea eneo, si python. Si alisema ni majini. Majini ni roho. Niguzie neighbor uniambie kama si Mungu. So si Balaam amekuja alaani, akasimama kwa mlima. Hata Mungu anamwambia usiende. Mungu wa kweli wa Israeli anamwambia usiende. Imagine, hata punda anamfinya, anamgonga punda, punda inamwambia, na malaika anakuja kutetea punda, anamwambia ningekuua, maana sikutaka uende, ningekuua, lakini bado alienda. So Mungu akaona, oh, we umeamua, tutang'ang'ana, tusisumbuane, so we enda basi. So akasimama kwa mlima akasema, lete bulls saba, sijui ni saba, lete bulls. Uchawi unaitisha kwanza, hiyo ni ya madhabahu tu ya kumwaga damu, wamtolee miungu, lete bulls. Nafikiria alitaja saba, sijasoma hapo. Akaletewa, akazichinja, akatoa dhabihu, alafu akasimama sasa, akafesi Israeli, akatamka, akawabariki. Bwana asifiwe. Nikishamaliza, wakijaribu watakuanga ndio wanakutia nia kuenda juu. Wakifikiria utaenda chini, ndio unaenda juu. Wakifikiria wanatuma spells, ndio hata wanakubariki pamoja na mashetani yao inakuongezea baraka. Haleluya! Kama walizuia pesa inakuonanga ni kama inakuhepa. Kuanzia leo tukishamalizana maneno walio ni wakinena, pesa hata inamwagika. Mapepo kama inabebanga pesa inakurushia hata zingine. Haleluya! Hatutawaruhusu. Niachie hapo for today, na Bwana awabariki. Si tusi Amen. Tuinamishe vichwa, tuinamishe, maana nitaendelea, sijamaliza hiyo, nitaendelea next time katika hiyo part. Tutaona mambo kadhaa na tuone hata in the physical some of the things. Nawapatia story ndio uone vitu ziko real. So ukisikia usikiange ni story za jaba, hizi zingine ni vitu real kwa hii Kenya. Nitakuonyesha zingine. Hii kanisa tulienda mission kwetu, nitakuonyesha. Kuna wapendwa walikuwa, tukawa tunaishi kwetu. Sasa tukagawa watu wawili wawili waende, mtu wa hapa na mtu wa kwetu huko Bulanda, wanaenda tuko mission huko, ndio watu waingie kwa manyumba. Timu moja nikawaambia, huko mnaelekea huko chini, nyinyi mbaki. Tukashikana na wote waliokuwa wanaenda, nikawaombea vizuri, maana mi siendi. Nikawaambia huko mnaenda mnaweza ni waliniita, mama anaokoka kwa boma, anabeba shimwero. Shimwero ni basket inashonwanga na njia, alafu inawekwa samadi ndani ya kubeba, ya kusiaga unga. So unga tunabebea mahindi, unaenda unasiaga. Shimwero imeshonwa ni kama chondo, but ni zile reeds ni ngumu, so inakaanga kama container, kitu ngumu, alafu ndio isimwage, ilikuanga inawekwa samadi, inakuwa simia, ikikauka ni basket haina kitu, ina leak. Hata ukiweka mtama haiwezi enda ndani ipotelee. So mama anabeba anawaletea hapo kwa sitting room, wapendwa wa hapa. Nini? Kinyoka. Wakaanza kunipigia simu, mama huyu hapa amenena ameokoka, tukimwombea alafu anatuletea hii kitu, anambia ngojeni, alafu tumengojea tunashindwa nini, anakuja nayo, nafikiria ni kitu kama sadaka maana amebeba hiyo kitu inabebanga Ilika ndio walikuwa hiyo group, kina John Lavuta ndio hiyo group. Sema sasa anatuletea tufanye nini hii? Sema ueni tauaje kitu sasa ikabidi tuende, niende na mtumishi mwingine. Kinyoka, kuna pesa 50 bob, makoi, pieces za nguo, pieces za nywele, pieces za vitu takataka, pieces za chakula, chakula ugali to pieces, tu nyama, tu vitu, tu omena. So hii ni chakula ya ni, no. Akichukua hiyo 50 yako, na ni wewe amelenga kuroga. Mama, unafika kwa soko ya kwenu, ni kama hajawahi kuona sukari. Wewe ndio umetoka Nairobi, anakuambia story vile hajawahi kukunywa kachai, umnunulie. Unamuona ni mumama, unajua. So wewe unachukua hiyo 50, pewa kakilo pale ama kanusu, uende ukunywa, si sukari. Naenda anarusha hapo, anasema hivi, siku itatoka hapo ndio utapata pesa. So hata ukashika nashika hapa, kiangalia unahesabiki tu how much you have been holding, handling, lakini ukiangalia what you have, nguo una, kiatu una, hata chakula ukulangi vizuri, lakini pia pesa una, na si haiko mahali umesave, iliwekwa kwa pango, wanaita pango. Pango si kule kevu huko msituni, wako na mapango kwa manyumba na manyoka. Tuliua kile kitu, tuliua na tukachoma. Na hiyo mama huyo ni chair lady kwa kanisa, vile tunaongea ni chair lady, mwokovu, mama mzuri, chair lady. And haikuwa rahisi, maana alikuwa anajulikana. Sikiza nikwambie, nimetoka hapa natembelea boma ingine, nilikuwa na mission ya kuharibu uchawi, maana everybody anajua wawa watu wako hivyo. Nikatoka huko my mama akiwa, nikashuka nikasema ninaenda kusalimia. Kwani kuna shida? Hapana. Nikaenda. Nikirudi kaambia mama naweka chai, ndio nilishuka nikienda, ndio nisifanye mission nyingine. Hiyo ndio ilinitoa Nairobi kumaliza hiyo kwa hiyo boma, ni anko mwingine. Nikaenda wakanipa chai nikakunywa, nikamaliza, haya tuombe. Ni innocent tu vile tunamaliza maongezi, wanajua mimi ni mchungaji, tuombe. Hiyo ndio imeenda kukemea hiyo maroho uchawi na mazinga huko ya shetani, nikavuja. Karudi madha anaweka chai, naambia nishakunywa. Wakapiga chai ukakunywa huko. Nikamwambia hey, nimekunywa. Wewe tu umekunywa chai kwa hiyo boma. Madhe hakuelewa. Kwani wewe ni nini? Kaambia hiyo ndio nilikuwa nikunywa ndio nifanye kile kilinileta. Hujaniuliza nilikuja nini? Yeah. So what I'm saying, na look at that. Look at that. To pesa you gave innocently. Ukifikiria huyu mtu na anawatakianga, wewe unafikiria mimi nawaambianga wacha na mimi nimeokoka. Ya wewe acha. Ulikuwa tu unangojea nishuke gari ndio ukuje kunywa chai wewe. Wacha mchezo. Na ni hivyo na ninaenda. Maana from that time niliamuka nikaona okay, yeah, hamtaguza ya mwingine. Tunguo utu Agi aliongea huyo Agnes Muriuki ule. Si akihubiri alisema mama mwingine anakuwa disturbed kwa church. Kama hamkusikia ujumbe, mimi nilisikia. Anakuwa disturbed na ni roho anamwambia kimbia nyumbani ama, and then anakuta yule mchawi, kumbe neighbor ni mchawi, yeye ameruka kwa boma. Alienda kutoa kila kitu, hata viatu mzee anatoa, akaenda akapeleka. Kumbe kule mchawi alikuwa anakuja kwa hiyo boma anatafuta anything, hata kama kiatu, hata vitu ulitupa, hata ile sahani. Maana they are looking for a point of contact.
Na ndio unaona kwa Biblia, kwa kanisa tunatumianga anointing oil. Tunatumia, Paul alikuwa anatumia vitambaa, handkerchiefs. Ni point of contact, zinapelekewa wagonjwa pale. I have done that. Esther ule ameolewa na Jose akaniambia story na story na story. Kaambia niletee shuka. Ile shuka umelalia. Hapa kwa ofisi. Wakaleta na Jose. Nikaombea shuka. Kaambia enda upatie huyo kama zawadi. Kwenda donate kwake. Enda umpatie. Yes, yes, enda umpatie hii. A point of contact. Alalie huyo mama. Kwao Esther ni hapa Kawethei. Hata majina tunaitananga maeneo. Kawethei. Kawethei. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Sasa wewe umetoka huko na unataka uendelee uwe na vitu. Na hata kule ulizaliwa unawaambia mimi nimezaliwa hapo na hakuna kitu. Sasa Esther ni wapo alipeleka. Story nyingine tutasikia kama ushuhuda. Tutasikia kama ushuhuda. Ati hata pia pack vizuri. Peleka. Sema amen. What am I saying? Kuna anyway, point of contact. Sima, tulisema tuinamishe vichwa, si ndio? Ama tumekuwa tumekaa, tusimame kidogo tujinyoshe, maana tutakaa tukitoka sadaka, tukitoa sadaka zetu and then tumalizie in 20 minutes hivi tutakuwa tumemaliza. Ni 20? Yeah, less than 20 minutes tutakuwa tumemaliza. Amen. Nataka ushike mkono wa mtu. Be your brother's keeper in this. Huyo mtu umekaa naye mwambie ninaondoa any kind of curse in your life. Iwe ilinenwa na mtu ama mapepo, nimeondoa laana zake na ninageuza hiyo laana iwe baraka, na ni baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu hulete utajiri na iongezi majuto. Hiyo ndio nakupatia kuanzia sasa. Any powers of darkness, magonjwa, mikosi, umaskini, ukosefu, kuvaa matambara, ninakataa kuanzia leo katika jina la Yesu. Mimi ni mrithi pamoja na Abrahamu. Mungu ametubariki, hakuna awezaye kulaani kuanzia sasa. Amen. Uko hapo, uko na hitaji lingine unafikiria tuombee, inua mkono tuombe. Inaweza kuwa kuna mtu wako mgonjwa, kunaweza kuwa na hali fulani unataka Mungu aingilie kati, inaweza kuwa unataka kuokoka, unataka kupeana maisha yako kwa Yesu, maana lazima kuwe na uhusiano na Mungu, uwe na uhusiano na Kristo. Unainua mkono, nitaombea yote, na wale mnaokoka utaona one of our ushers akulete tuongee, ndio ujue vile utaendelea mbele. But nitaomba tu kwa hiyo yote. Uko na hitaji lolote, iwe ni ugonjwa, iwe ni fedha zinasumbua mahali, kuna mambo fulani unaenda katika hii wiki, challenges zozote, inua mkono. Unataka kuokoka pia ni challenge ya kivyake, inua mkono. Lakini kwa kuokoka umuone usher, ukuje tuongee katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono kama kwa hitaji lolote tu. Ninapofunga kwa maombi, tumeomba sehemu kubwa, tumedegree, na hiyo tumedegree itafanyika, maana we have the powers of attorney ya Mungu, powers we can do on behalf of God in Jesus name. Baba, Katika jina la Yesu, mikono hii imeinuliwa kama ishara ya imani ya kwamba wewe ndiye muweza yote. Ninaomba Mungu mkuu ukakutana na kila hitaji limefanya wateule wako wakuinulie mikono hii. Wewe uonaye katika siri, watembelee kwa njia ya kipekee, uwainue kwa viwango vingine. Wengine hata wamekaliwa na mambo iliyofanywa kule nyuma. Tunawa disconnect na covenants ambazo zinaweza kuwa zilifanywa bila wao kujua, zikawahusisha na zinawaandama hata sasa. Tunavunja hizo, maana ni wateule katika Kristo. In the mighty name of Jesus, we speak the blessings of God. We speak victory. We speak success. Hakuna mtu atapoteza. Hakuna mtu atapoteza kitu. Hakuna mtu atapoteza pesa. Hakuna mtu atapoteza simu. Hakuna mtu atapoteza biashara. Hakuna mtu atapoteza faida. Hakuna mtu atapoteza afya. Hakuna mtu atapoteza uzima ambaye anahusiana na sisi na sisi wenyewe pia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Baba, tunapokupa sadaka zetu na dhabihu, zipokee na ukabariki kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. Salimia jirani, mwambie you are free. Amen. Kwaya watai.